Might there be any future problem of going ahead to build as others without approvals? My name is Njogu, a land surveyor. So sasa opinion yangu ni hii. Client anauliza hivi. Kutakuwepo na shida alafu ambapo ataendelea kujenga bila approvals, anajenga bila approvals za NTSA, NEMA, Kanjo, all those hana authority zake. So my opinion is this: tafadhali kama uko na title deed ya hiyo shamba na your everything is correct, tafadhali enda hizo approvals, kwa sababu by the time umalize nyumba, let's say hata nini, nikiongelea nyumba naongea nyumba ambao ni imefika second floor, ama kama haijafika nyumba ambayo imefika second floor, instead ya kujenga bila approvals, heri tu uende approvals. By the time unamaliza kujenga, the torture, the agony, kuchoka, kuhepa kanjo, ile cash labor yenye utakuwa umelipa haitakuwa worth zile pesa ungelipa for approvals. It will not be worth, kwa sababu kumbuka kuna nini, kuna labor. Fundi wako utakuwa wanaingia 8, then 8 8:15 wanakupigia, "Oh, kuna kanjo around, tufanye nini?" Unawaambia wacheze kama wao. Wakicheza kama wao, unawapigia saa 6, "Kanjo wamefika wapi?" Wanakuambia tu wamepitia hapo tu. So by the time useme hivyo, so sasa hiyo siku wamechapa for free. Ulikuwa umeita mafundi watatu na watu sita mkono. Hiyo siku hiyo labor una ile inabidi umelipa juu hawa report kazi ni wewe huko na tools of work. So kama unajenga, pata tools of work, pata hizo approvals na ni muhimu sana. By the time unamaliza, other times kuna kitu inaitangwa insider job. What is insider job? Hawa watu wenye wana monitor kama construction zinaendelea wanaitangwa watu wa National Construction Authority. Sasa ile National Construction Authority pia watu wa NEMA huwa wanakuja kuconfirm. Pia kanjo wenyewe, kanjo ni county government, wanakuja bado kuzunguka. So those are three groups of people. Utakutanga yes, group ya kwanza inakuja, wewe unaamua kuwapea token of appreciation instead ya kufuata sheria venye imesema. By the time uzunguke hizo all those steps, itakuwa tu it will just be dirty game. So kama unajenga na umefika bei na umejiprepare na uko financial literate, my advice would be go for those approvals. Otherwise kuna siku utakuwa unakuta wiki mzima unajaribu kuuliza mafundi wako, hii wiki nalipa na tumefika huu hapa hapa. Sasa inakuwa blame game. Anything ikitendeka inakujua, unajua hata kanjo hawako, kanjo siku mbili wamekuwa, so sisi tumekuwa kwa ground hatujajenga. So on Saturday wakati unakuja kulipa, unakuta tu billing yako tu imesonga tu step kidogo. Anytime ukiuliza, they already know, they already have a blame game. Instead ya kufanya hivyo, just do the normal approvals. Ukifanya normal approvals, ile bei utagharamika na the approvals si worth kama ungejenga bila approvals. Bila approvals kuna hiyo blame game, alafu kuna watu wenye hiyo kujenga usiku ama kujenga kutoka 5. Kama unajenga kutoka 5, ujue huyo fundi ni binadamu. Huo fundi ni pia anatafutia watoto wake. Obvious kuna mahali amejenga kutoka 8 mpaka 5. Sasa 5 ni unataka report kwako. Yes, atatoka ile site ahamie site yako. Mtu anakuja kujenga site yako na ametoka kujenga site ingine 8 hours. Obvious nini watafanya kazi ya like half. Yeah, yes, watajenga mpaka 11 ama midnight, being that the next day wanaenda kureport kwa mtu mwenye ako na approvals. Wao kutoka 8 mpaka 5 wana report kwa mtu mwenye ako approvals. Ikifika 5 unataka wakuja kujengee juu unataka kujenga usiku because hauna approvals. Watajenga only 4 3 hours. After umejenga 4 3 hours, yeye atakwambia amereport nini? Wao wamereport 8 hours kwa sababu obvious wamechoka. So hata mafundi wenyewe najua pia wako kwa comment section na mimi siwaingilii, lakini pia wanataka kuconcentrate na kazi, wanataka kustruggle na kazi, lakini hakuna mtu anataka kustruggle being against the authority. Na kwa ground mimi nimekuambia kujenga bila approvals, ile bei tocha Trauma yenye utapitia na chenye una risk pia, ukishikwa kuna ile kitu na risk kupigwa fine. So ile all the you are risking, heri ungelipa tu hiyo token of appreciation. Again, the Bible told us, "Give Caesar what belongs to Caesar." So huyo ni Caesar, na pea Caesar chenye na belong kwake, upate approvals, na siku hizi approvals zinaenda haraka sana. At least the systems zimekuwa digitized and it is one time. So my name is Njogu, a land surveyor. That's my opinion, kwa sababu obvious plot zenye huwa nagawa, obvious huwa tunapata kukijengwa and groundwork. Mimi nikipeana opinion naweza wadau si babaya. Thank you.